بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Qara'tum kitaba rabbikum wa lam ta'malu bihi, mumesoma kitabu cha Mola wenu mlezi na wala hamkifanyii kazi. Mumesoma kitabu cha Allah, mnaisoma Qur'an, lakini Qur'ani inakuwa ni kama mfano wa nyimbo, ni kama gazeti tunapitia tu, lakini yale tunayoyasoma katika Qur'ani hatuyafanyii kazi. Qala al-Hasan al-Basri, amesema al-Hasan al-Basri, unzila al-Qur'an, imeteremshwa Qur'an, liyumala bihi, ili ifanyiwe kazi Qur'an. Huyu ni Hasan al-Basri anasema unzila al-Qur'anu, imeteremshwa Qur'ani, liyumala bihi, ili ifanyiwe kazi Qur'an. Fatakhadhu tilawatahu amala, wakaenda kufanya usomaji wake wa Qur'ani ni kazi. Leo watu wanalipwa. Leo wapo maasatidha wengi sana huzunguka katika vijumba mbalimbali, wakaenda kusoma Qur'an. Baada ya kusoma Qur'ani wakapiga mpunga wao, wali wao. Baada dhalika wakashikishwa mshiko, kila mmoja akawa amekwenda zake. Qur'ani haikuteremshwa kwa lengo hilo, kwamba Qur'ani uwe itaifanyia kazi katika matendo yale aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa matendo unayoyataka wewe, kwa manufaa yako wewe unayoyafanya. Hapana, Hasanul Basri amelikataa hilo. Nenda kwenye kitabu Miftahu Dari Saada Libni al-Qayyim, kitabu nambari 1 ukurasa 187 utakwenda kuyapata. Waqala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud naye amesema, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu ummati Muhammad, la yaqra'u al-Qur'ana, hakika anaisoma Qur'an, min fatihatihi ila khatimatihi, kuanzia surati al-Fatiha mpaka mwisho wa Qur'an, ma yusqitu minhu harfan, haachi hata herufi moja katika kuisoma hiyo Qur'an. Wakad asqata al-amala bihi, lakini amekwenda kuanguka na kuiacha Qur'ani kuifanyia kazi. Leo watu wengi wamehifadhi Qur'an, lakini muangalie yule aliyohifadhi Qur'an ana tofauti gani na yule ambaye hajahifadhi Qur'an? Ana tofauti gani na yule ambaye hajameza kitabu cha Allah kwenye kichwa chake? Na maanisha, angalia matendo yao, mal farqu bainahuma, kuna tofauti gani baina ya wawili hao? Haya ndiyo maneno ambayo anayoyasema Abdullah bin Mas'ud. Nenda kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin, kitabu nambari 1 ukurasa 275 utakwenda kuyapata hayo maneno. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, innal kathirina, hakika ya watu wengi leo, la yahfadhuna kitab Allah, wanakwenda kuhifadhi kitabu cha Allah, liyuqala lahum, ili waambiwe baada ya kuhifadhi, innahum hufadhu likitabillah, hakika hawa wamehifadhi kitabu cha Allah. Watu wengi wako hivyo, huhifadhi Qur'an, huhifadhi kitabu cha Allah, liyuqala, ili waambiwe. Kwa nini? Kwa sababu wao ni hufadhul Qur'an, wamekwenda kuhifadhi Qur'an. Min ghairi al-itmirari biawamirihi au intihai an nawahihi, basi na kufanyia kazi maamrisho ya Qur'ani ile Na kuyafanyia kazi makatazo vile vile ya Qur'ani ile. Na kweli wallahi, ukiangalia hayo mambo yako hivi. Leo mtu kahifadhi Qur'an, ndani ya kichwa chake kinamwambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, usikurubie zinaa, hakika ya zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Lakini wallahi ukija ukichunguza kwa wingi, watu wamehifadhi Qur'an, wa humu zawani wazunat, wao ni wazinzi wa kiume na wazinzi wa kike, na wao wamehifadhi Qur'an. Najua mfano wao ni kama mfano wa nini? Kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda aliyebeba vitabu. Punda anajua thamani ya vitabu? La! Vipi ufananishwe na punda ambaye hajui thamani ya mzigo aliyoubeba? Ni kwa sababu umekwenda kuvaa kitabu cha Allah kwenye kichwa chako, alafu ukifanyii kazi kitabu cha Allah. Barakallahu li wa lakum bilqurani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.